Ananivuta na yeye ananivuta, akanitoa akafunga madirisha yote,
Mhm.
akanivua suruali na chupi, akaniingiza kitu yake, nikaamka nikamkuta ananivuta, akanimulika tochi, akasema nikisema atanikatakata vingine, atanikatakata vipande vipande, vingine atupe porini, vingine ale.
Mm. Ni nani huyo mtu?
Babu Kipara
Babu Kipara ambaye ni dereva wa nani?
wa school bus.
Mimi naitwa Sylvia Joseph Linga au maarufu Mama Warembo Wawili au Mama Mzungu. Ilivyofika kwenye saa zinaenda tu saa 11 na nikampigia dereva. Nikamwambia dereva, mbona hivi? Akaniambia wamesema wako karibu. Nikampigia mama nikamwambia wako karibu wasubiri. Mama yule dada akasubiri, Mama Ivona akasubiri, amesubiri sana. Ilivyofika kwenye saa 12 kasoro akaniambia mimi narudi huko, mama njoo barabarani nachelewa kazini. Nikatoka kwangu na hapo sio mbali. Nilivyotoka getini kidogo tukakutana na mtoto wake wa kazi, naye akawa ni msichana anayekaa kwake, akawa ametoka. Tukakutana Mama Ivona akaondoka akaenda nyumbani, sisi tunaelekea barabarani saa 12 kasoro dakika 10 tukaona mtoto dereva amekuja akazinga njia ya kwetu, barabara ya kuingia kwetu, akashusha watoto haraka haraka, hakutuona wala kutuangalia. Na kawaida huyo madereva anatukabidhi watoto mkononi, na kama hajatukuta anatupigia simu. Akawasha gari akaondoka. Tukashangaa ni kwa nini. Tukaangalia kwenye gari kulikuwa hamna matron. Watoto alikuwepo dereva Ivona na huyu wa kwangu Pretty, na wote ni watoto wa bebi. Alikuwa na miaka 3 na miezi 10. Sasa hivi ana miaka 4 na miezi 6. Basi nikaleta mtoto nyumbani, nikamfikisha hapa, nikamnawisha mikono, maana saa zilienda sana. Nikampa matunda, akashindwa kula. Akaniambia naenda kulala, nikampeleka kulala. Amelala, ameamka saa 2, nikawa akaingia chooni, nikawa namuelekeza. Baada ya kumwelekeza chooni ndio nikaanza wakati anajisaidia akalia, namtawaza, nataka kumtawaza akalia. Nikamwambia kuna nini huko, kwa nini unalia? Basi mtoto akaniambia naumwa, ndio nikamleta nikamwangalia, na bibi yake mwingine nyanya yuko hapa akamwangalia. Nikakuta mtoto amebakwa, amefanywa ukatili mbaya sana wa kijinsia. Basi nikampigia mwalimu wake simu, yule aliyemchukua asubuhi. Nikamwambia mwalimu, mbona mtoto ameumia sehemu za siri vibaya sana na kuna uchafu wa wanaume? Akaniambia mbona hakuna kitu cha aina hiyo. Nikamwambia kipo, mtoto ndio hivyo yuko na uchafu wote upo. Akaniambia mpeleke hospitali kama mtoto kaumizwa. Nikamwambia mimi hii kesi ni ya polisi, siendi hospitali sasa, ni usiku, kwa hiyo ni mpaka kesho. Akaniambia kesho asubuhi nitakuja twende. Nikamwambia sawa. Wakaniwahi saa 12 ile na nusu asubuhi asubuhi, mama twende twende twende. Wakasimama pembeni ya kwangu, twende twende, mtoto ameumia wapi? Nilikuwa nimempiga picha sehemu za siri nikawaonyesha, nikamwambia mtoto kaumizwa hivi na uchafu ni huu kila kitu. Wakaniambia hawezi kubakwa huku shuleni kwetu, we twende, kuna mwalimu wa psychology. Nikaenda, nafikiri walinipa ni big teacher. Big teacher nilivyo, akaniambia naingia na mtoto ndani. Aliniambia alitoka shule, wakati wametoka dereva akashusha watoto wote. Alivyoshusha wale watoto akaenda akampeleka poria, anasema porini palikuwa hamna mtu. Akafunga madirisha. Kwanza kabla hajafunga madirisha alikuwa amekaa mbele na wao wote, akaa anamvuta anampeleka, naye akaa avutana na yule mwingine mwenzake, hataki kuachia kwa sababu wote ni wadogo wanapendana. Basi akafanikiwa kumpeleka kiti cha nyuma, siti kubwa anasema, akafunga madirisha yote, akamvua suruali, akamvua chupi, ndio.
Akamvua, akampiga, yeye anasema amepigwa na kitu yake. Akampiga na kitu yake, akamwingizia, akampiga na kitu yake. Anasema alimshika, akamlaza, akamfanya alafu akalala. Mtoto anasema alilala usingizi. Alivyolala usingizi akaamka, akamkuta anamfuta, naona alizimia. Akamkuta anamfuta na shati yake, alafu akamulika huko na tochi anavyosema. Akamwambia usiseme, akamvalisha nguo, akamwambia usiseme, usijaribu kusema, ukisema mimi nitakukata vipande vipande, vingine nile, vingine nitupe porini.
Okay,
Hapana, ilikuwa ndio anamuingilia. Alafu zile simu, kuna simu nyingi zilipigwa. Wakati sasa mimi nampigia simu na yule dereva mwingine anampigia simu, watoto wako wapi? Naona ndio ilimuokoa hata asimtoe huo utumbo. Mtoto alikuwa anakojoa kojoa sana, lakini sasa hivi kidogo amepunguza. Aliendelea na matibabu Mount Meru Hospital.
shuleni wanasemaje?
Kitu kinachoniuma, mara ya kwanza tulienda na mwalimu mpaka shule, mpaka hospitali. Akaa ananiambia mtoto hajabakwa, ni bembea imeingia huko chini. Nikamwambia hakuna bembea ya hivi. Mimi kuna magonjwa, kuna nini, nataka niende hospitali. Akaniambia twende private. Nikamwambia private mimi siendi, naenda Mount Meru. Akaniambia kutakuwa kumejaa. Nikamwambia acha tu kujae, mimi nitaenda. Tukaondoka tukaenda Mount Meru Hospital. Tulivyofika tukaingia kwa polisi, kuna chumba cha polisi pale, tukachukua PO3 tukaingia kwa dokta. Dokta naye akamwangalia mtoto. Dokta alivyomwangalia Dokta Mafifi alitoa machozi. Akaniambia, mama, ongea na mtoto vizuri, akueleze vizuri aliyemfanyia hichi kitendo.
Sasa hivi nini kinaendelea mama yangu?
Basi tukaingia kwa dokta mwingine wa polisi tena, dokta wa polisi naye akaona mtoto. Sasa hivi kinachoendelea, kwa sababu kesi ilikaa sana wakati huo, ilishikiliwa polisi kwa muda mrefu. Nilipeleka malalamiko polisi, ilikuwa tarehe 16, nikaambiwa itaenda Murieti. Murieti nikatoka, nilivyoenda Murieti wakaniambia watashughulikia mtoto, akaulizwa kila kitu, akapelekwa ustawi wa kata jamii, wakamhoji mtoto, akaya anaongea anasema ni huyo huyo anko Kipara dereva alimpiga na kitu yake. Tukatoka tukarudi. Sasa baada ya mwezi siku tarehe 18, maana ile ilikuwa tarehe 15, tarehe 18 ndio wakaja ndio wakaenda kumkamata polisi. Walivyoenda kumkamata polisi, mtoto wakati tumefika pale alikuwa Afande Richi na Afande Esther na ambaye wao walivaa kiraia.
Okay, unachoomba serikali mama ni nini?
Ngoja nimalizie hapo kwa sababu alimtambua mtu wake mwenyewe. Mtoto akamtambua yule baba, akamuona tu wakati tunatafuta, akawaambia polisi yule aliyenipiga na kitu yake.
Weze hili jambo.
Ndio. Mimi ninachoomba kifanyike mtoto, kwa sababu mtoto naona sitendewi haki na hao wazazi ambao nilichukua dhamana ya kuwakabidhi mtoto kama mzazi nikamtoa mikononi mwangu. Nafikiri hata mkifika eneo la kwangu kwa muda ule saa 12 mtoto aingie ndani, na kwangu kuna geti na ukuta mkubwa, mtoto hajatoka nje. Mazingira ya kwangu niko mimi na mamangu na huyu mtoto tu. Kwa hiyo hawa walimu wamemwekea mwanasheria, hawako na mimi, wamemwekea mwanasheria. Sasa mwanasheria anayeniuliza eti wewe umeshindwa kulipa ada ya shule, wewe ulikubalianeje na mwalimu? Si ada ulitoa 400,000 tu na nusu hela ya chakula na mlikubaliana 600,000, nyingine hujatoa. Nikawaambia mimi kesi ambayo iko hapa mahakamani ni kesi ya mtoto kubakwa, sina kesi na walimu wala sina mgogoro na walimu. Hao walimu kwa nini wanisingizie vitu vya uongo? Eti 200,000 ulilipa mwezi wa 8, wakati mimi ada yote nilishalipa, nimemaliza, sidai, mimi ndio nawadai. Kwa
Unachomuomba waziri afanye ni nini sasa?
kweli Nataka waziri asimamie haki ya mtoto.
Ingilia kati, eh?
Mtoto ni kweli amebakwa na picha ziko hapa, na hata nyie nawaonyesha hizo picha na hata dokta aliona. Naomba waziri Gwajima, angalia huyu mtoto, angalia huyu Gwajima wa kesho, angalia huyu Samia wa kesho, angalia huyu kamanda wa kesho, mumsaidie, anaonewa kwa sababu hatuna uwezo wa kuuliza. Kesi imekaa imefungiwa mpaka nilipoenda kwa kamanda Afande Debora, kamishna wa polisi, ndio kesi ikatoka. Akamwambia toa hiyo kesi, akampigia OCCID akamwambia kwa nini unashikilia hiyo kesi hapo? Akamwambia mtoto hajabakwa, akamwambia mtoto hajabakwa, na mimi naona vyeti vya hospitali, kila kitu nakiona hapa, na picha mtoto amebakwa, mauchafu yapo. Kwa nini mnafanya hivyo? Basi ndio nani, ndio OC akaambiwa hiyo kesi itoke hapo sasa hivi iende kwa wanasheria, kwa sababu mimi picha nimeziona. Kwani wewe hujaona hizi picha na mauchafu yote ya huyo mwanaume yako huko na mtoto alivyoadhibiwa, alivyoharibika sehemu za siri?
Mtoto ana umri gani sasa hivi?
Akamwambia miaka 3 na miaka 4 na miezi 6. Basi ndio tukapata mwanga, kesi ikaenda sasa kwa wanasheria. Ndio tukaja kuitwa mahakamani kuanzia huo mwezi wa 10 mpaka juzi sasa mwezi wa 4 ndio tumeitwa mahakamani. Ndio zinatoka na uwezo wangu mdogo mimi.
Danadana nadhani
Ndio hiyo sasa nasema wale wanasikilizwa mpaka kuweka mtu ambaye amefanya kitendo cha unyama, unyanyasaji kiasi hichi, umweke shuleni kwako na bado anaendesha wanafunzi. Mpaka huyu mama mwenye mtoto akawaambia, aliwapigia akawaambia sitaki, hatutaki huyu dereva huku sisi. Ndio anaendesha gari na wao ndio wamemwekea mwanasheria.
huyu dereva mpaka sasa hivi.
Na huyo mama pia alipigiwa siku moja na mtu mstawi wa jamii mmoja, akamwambia huoni kama kwamba huyo dereva anakuzalilisha shule? Akamwambia ni huyo mama anazalilisha shule. Akamwambia hapana, anakuambia huyo dereva ananiwilia mtoto wangu wa pekee, sina mtu mwingine anakuja kuniwilia na kuniambia anashindwa kulipa ada. Mtoto mmoja tu nyumbani, ndugu zake watoto ama anti wajomba wote wanamwangalia, tushindwe kulipa ada. Na kwa nini asinishtaki mpaka mwanasheria yake Lengai aje aseme kuwa we mama unadaiwa ada ya shule? Nikamwambia hapana, ni uonevu, ukatili wa ajabu, na wanajua siri. Kwa nini wasimsimamishe kazi au wakamhoji au wakakaa na mimi wakajua mtoto ameumia kiasi gani? Na huyo mama alisema alimpeleka kule ndani, wakati wanaongea alimfunua mtoto akamuona huyo mama wa Kimachame, mwalimu mkuu hapo, akasema nimemuona ameumia, lakini mama ni bembea imemuumiza. Nikamwambia bembea inaingia huku inamwaga uchafu. Kwa hiyo ya kwangu ndio hayo.